Worship you, Lord Jesus. We glorify your name, Lord. We adore you. We lift up your name, our refuge and our heritage. We bow before your presence. This wonderful morning you have made for us. You are so wonderful, God. Your mercy, your blessings upon us. We glorify. Baba, wewe uliye mwema, tena mzuri, tena mtakatifu, tena msaada wetu, tena kimbilio, tena ngome, tena nguvu zetu, tena amani yetu, tena furaha yetu, tena faraja yetu, tena tulizo letu. Wewe ndio uliyetupa furaha, wewe ndio uliyetupa amani, wewe ndio uliyeteta teto letu, wewe ndio unayetutetea dhidi ya watesi wetu, wewe ndio unayetupigania dhidi ya vita vyote, dhidi ya maadui yote. Ninakubariki Mtakatifu, ninaliinua jina lako, wewe uliye msaada na nguvu, wewe uliye kimbilio, mwamba, ngome imara, uliye karibu nasi, unayekwenda pamoja nasi, unayetuhifadhi pale ambapo adui anarusha mishale, wewe unayetuponya pale ambapo tunachomwa miba, majeraha unayaganga, waliotasa unawafanya kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Asante Mungu uliye mwema, asante Mungu uliye mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ninakupenda sana. Mwambie jirani yako ninakupenda kama Kristo alivyokupenda. Kwa nini umpende jirani yako? Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako unavyoipenda. Na ukimchukia ndugu yako unaitwa muuaji. Na Biblia inasema ukimpenda jirani yako ni sawasawa umempenda Mungu. Maana Biblia inasema utampendaje usiyemuona? Unatakiwa umpende jirani yako unayemuona, ndipo sasa umpende Mungu, kwa sababu huyo ni sura ya Mungu, ni mfano wa nani? Wa Mungu. Mwambie wewe ni wa maana sana. Mwambie wewe ni wa manufaa sana kwangu. Tena wewe ni wa muhimu sana. Mwambie mwa. Hilo ndio busu takatifu. Mwambie hilo ndio busu takatifu. Maana wengine toka wamezaliwa hawajawahi kubusiwa. Leo ndio unabusiwa. Mwambie mwa. Haleluya. Cheki yule alivyokaza uso. Kwa kama ndimu. Somo langu linasema mfalme wa amani aliyebadilisha historia. Sema mfalme wa amani aliyebadilisha historia. Sema tena. Sema tena. Mfalme wa amani aliyebadilisha nini? Huyu mfalme wa amani, Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo kule Israeli walipita kwenye vita kama ilivyo sasa. Nchi ilikuwa na vita, mataifa ya Ashuru yanaingia yanateka, Wakaldayo, Wahiti na Wahivi, Wayebusi, Wafilisti wote walivamia pale, kwa sababu mfalme wa amani alikuwa hajaja. Baada ya kuja mfalme wa amani, Uvamizi ulisimama. Leo hakuna taifa linalovamia na kwenda kuikalia Israeli. Vita vidogo vidogo vitakuwepo vya kurusharusha mabomu, maana vichokonozi hawakosi kuwepo. Majaribu au majaribu yoyote, changamoto zozote kwenye maisha hazikosi, ili uendelee kukumbuka kwamba yuko Mungu aliyekutetea vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 2. Biblia inasema wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafanyavyo wafurahivyo wagawanyapo nyara. Ukienda mstari wa 6, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Mwana nini? Sio mwanaume, mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Imanueli. Sema Imanueli. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Unarudia hapo. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Sema mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Haleluya. Kwa tunamuona huyu mfalme wa amani alipozaliwa katika taifa la Israeli, historia ya dunia ilibadilika. Mwambie jirani yako, historia yako itabadilika. Kweli historia ya dunia ilibadilika, lakini inatakikana kwako wewe binafsi historia yako ibadilike baada ya kuzaliwa huyu mwana wa Mungu anayeitwa mfalme wa amani. Yesu alipozaliwa katika taifa la Israeli, historia ilibadilika. Kalenda waliokuwa wakitumia Warumi waliokuwa wakitawala mataifa ilibadilishwa. Historia za dunia zilibadilishwa, kuanzia Japani kuja visiwa vya Fiji, kuja Asia, Urusi, China, India, Pakistani, Iraki, Irani na mataifa yote ya Kiarabu. Historia ilibadilishwa kwa sababu mfalme wa amani alizaliwa duniani. Na ndio maana leo tunahesabu miaka kwenda mbele. Zamani walikuwa wanahesabu miaka kurudi nyuma mpaka ikaisha, na ilipoisha ndio ilikuwa mwisho. Wale waliokwenda katika giza, nuru kuu ikawaangaza. Kwenda katika giza ni kuhesabu kinyume nyume, ni sawasawa na miaka yako inavyoendelea kudiminish, inaisha, unazidi kuzeeka, unakuwa mkongwe mpaka unaanza kubebwa na kuoshwa. Sasa Mungu anasema akuponya, akusamehe uovu wako wote, akuponya magonjwa yako yote, aokoa uhai wako na kaburi. Ujana wako utarejezwa kama tai. Au mnataka kuzeeka? Mimi naona kuna watu wanataka wazeeke, waitwe wazee. Na ndio maana sisi hatuna wazee wa kanisa. Tuna vijana kanisani, tuna wamama vijana kanisani, hatuna wazee wala mabibi. Mimi sio mzee, mimi ni kijana. Na kweli Bwana ameniuisha na wewe atakuuisha ili abadilishe historia yako. Kwetu hakuna uchakavu bali kuna upya. Mfalme wa amani akiingia ndani yako, uchakavu unaondoka. Zamani tulipokuwa tunahudhuria kwenye vikao vya kamati za harusi, Mnakaa kwenye kikao cha kwanza, mkifika mnasema leta uchakavu, mnaenda kununua nyama choma na soda, unaitwa uchakavu. Yale mabakibaki kwenye michango, na mnavunja na kamati. Kwa Yesu hakuna kuvunja kamati, maisha yanaendelea. Na Yesu anazidi kuhubiriwa duniani na watu wote lazima wamkubali huyu Yesu ambaye ni mfalme wa amani. Pasipo kumkubali Yesu hakutakuwepo na amani kwenye familia yoyote. Lazima tumkaribishe Yesu kwenye maisha yako. Kwa mfano, watu wengi wanajiandaa kwa ajili ya chakula kesho. Wana Krismasi, wamepamba miti na maua, wanakunywa na kulewa, wanakula na kusaza. Badala ya kumkaribisha mfalme wa amani, wanashughulika na vitu vinavyoharibika. Usihangaike na vitu viharibikavyo. Mpendwa, tumbo ni kwa ajili ya chakula na chakula ni kwa ajili ya tumbo. Lakini kila kitu ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Sisi tunamkiri Yesu na tutaendelea kuishi na huyu Yesu ambaye anatutengenezea maisha mapya kila siku, ambaye anaweza kutubadilishia historia ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda tena ile kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka mizizi yake litazaa matunda. Hilo chipukizi linalotoka katika shina la Yese litakalozaa matunda kupitia kwenye mizizi yake ni Yesu mwenyewe. Leo wewe ni matunda ya Yesu. Leo wewe ni uzao wa Kristo. Maana bila Yesu usingekuwepo leo. Ungekuwa ulishalala kaburini, mavumbini utarudi na mavumbini utalala. Lakini leo tuko juu ya nchi, tunatanua kwa raha zetu, tunasifu, tunaabudu, tunatukuza, kwa sababu ametuumba upya, kwa sababu ametuumba upya, kwa sababu ametufufua upya. Kristo akufufue leo. Kristo afufue ndoa yako. Kristo afufue tumbo lako la uzao. Kristo afufue kazi ya mikono yako. Kristo akuzae mara ya pili. Ukikubali kuzaliwa mara ya pili, sio kusherehekea mtoto aliyezaliwa Bethlehemu katika holi, azaliwe ndani ya maisha yako ili abadilishe destiny yako. Hilo shina linazaa matunda. Leo tunataka kuyaona matunda ya Kristo. Sikiliza wana wa Mungu, sikiliza tabia yake. Na roho ya ushauri na uweza na roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana itakuwa juu yake. Leo ukimpokea Yesu, huyu mshauri mwenye roho ya ushauri atakushauri juu ya mambo yako yanayokushinda au yaliyoshindikana, yaliyo magumu ambayo nayaona sio rahisi kutoka kwenye changamoto ambazo nakabiliana nazo. Hii roho ya ushauri iwe ndani yako, roho ya uweza iwe ndani yako, roho ya kumcha Bwana iwe ndani yako, maana mfalme wa amani anakaa ndani yetu, anaishi ndani yetu. Na watu wataanza kujiuliza, huyu elimu kaipata wapi hii? Na haya amejifunza wapi? Mfalme wa amani, mshauri wa ajabu anakaa ndani yako. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Mwambie, na furaha yangu itakuwa katika kumcha. Furaha itatoka kwenye kilevi, furaha itatoka kwenye chakula, furaha itatoka kwenye kukumbatiwa. Katika Bwana, katika kumcha Bwana. Na ndio maana mwezi huu ni mwezi wa amani. Yaani moyo wako usije ukawa na vidonda vya tumbo, usiwe na matobotobo.
Maana kuna wengine wana mioyo kama chekeche, ina matobotobo. Wengine wana vidonda vya tumbo, wengine wana kisukari. Tumesikia bibi hapa anasema alikuwa na magonjwa 100. Leo hakuna cha magonjwa 100. Akusamea uovu wako wote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Huyu mfalme wa amani. Kama si wewe Yesu ningekuwa wapi leo? Imba, imba, imba. Kama si wewe Yesu ningekuwa wapi leo? Ni kweli, ungekuwa wapi? Jiulize, ungekuwa wapi? Waulize wengine walienda wapi. Kuna wengine mlisoma wote na walikuwa na akili darasani wanakuzidi. Wewe unakuwa namba 100, yeye namba 1, anakuongoza na hatimaye akapata kazi. Wewe ukawa mkulima. Leo Mungu amebadilisha historia yako, sio mkulima wa kawaida. Wewe ni mkulima mfanyabiashara, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni msomi mkubwa, wewe una maarifa, wewe una hekima, wewe una furaha ya kumcha Bwana. Moyo wako umejaa roho ya uweza na ushauri. Ndani yako kuna amani ipitayo fahamu zote, ambayo inakuhifadhi asubuhi na mchana. Si kwa sababu umekula, si kwa sababu umepaka perfume unanukia, si kwa sababu umevaa vizuri, ni kwa sababu ya mfalme wa amani aliyekutengeneza. Sema Yesu amenitengeneza. Sema Yesu amenitengeneza. Sema Yesu amenitengeneza. Rudia. Sema Yesu amenitengeneza. Sema Yesu amenifanya upya. Sema Yesu amenikomboa uhai wangu na kaburi. Sema Yesu amenikomboa uhai wangu na kaburi. Tena amerejeza ujana wangu kama tai. Mwambie uzee kwenda. Sema sitakufa bali nitaishi kwa sababu ya mfalme wa amani. Nilikuwa nimeandikiwa kufa mwaka jana, sikufa. Na hata kama walikuwa wamepanga mwaka kesho ufe mwaka wa kutoboa, haukufa. Utaendelea kuishi katika nchi ya walio hai, ili jina la Bwana mfalme wa amani litukuzwe. Leo jina la mfalme wa amani litatukuzwa kwa sababu anakuona unaendelea kuishi. Haleluya! Leo historia ya maisha yako inaenda kubadilishwa, maana mfalme wa ulimwengu amezaliwa ndani ya moyo wako, amezaliwa kwenye maisha yako. Huyu mkuu wa kanisa atupe roho ya ushauri na uweza, atupe roho ya kumcha yeye, atupe furaha katika kumcha yeye, atupe amani katika kumcha yeye. Na neno lake linasema mjue sana Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa na ndivyo mema yatakavyokujia, yatakujilia kwa sababu una amani ya Kristo. Mwambie jirani yako, amani ya Kristo iko ndani yangu. Bwana anaenda kunipa mema. Sikiliza, hizo ni sifa za mfalme wa amani. Na wewe angalau hata sifa mbili ziwemo ndani yako, ili mwezi wa amani umalize ukiwa na roho ya uweza ndani yako. Roho ya ushauri ikushauri pale ambapo unataka kufanya maamuzi mabaya. Kuna watu hapa wanawaza vibaya, hivi mimi nitamaliza mwaka. Unamaliza, unatoboa. Hata kama nafsi yako inakuambia utakufa, haufi mpaka kusudi la Mungu litimie, mpaka ndoto zako zitimie, mpaka kusudi la Mungu litendeke. Yale yaliyofungwa yatafunguliwa, matumbo yaliyofungwa yatafunguliwa, matumbo yasiyozaa yatazaa, mikono yenye kupooza itatiwa nguvu, Magoti yaliyolegea yataimarishwa. Mfalme wa amani akiingia ndani yako atabadilisha historia yako kama alivyobadilisha historia yangu. Mimi nilifutika kabisa kabisa, nilifutika kabisa. Na nilipokuja kupata ajali nikajua basi mwisho. Bebeshi nakulila kagete oseba wawiza gete. Huyu baba ni mzuri, huyu baba ni mzuri, huyu baba ni mwema. Kumbe aliniuisha akanitengeneza kwa ajili yenu. Maana kama asingekuwa ameniuisha wala ninyi msingekuwepo kwa ajili yake. Ninafurahi ninapowaona kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Sikiliza. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chini atalala pamoja, na chui atalala pamoja na mtoto mdogo atawaongoza. Yaani wewe unaweza ukaishi na mbwa mwitu yeyote. Sema ninaweza kuishi na mbwa mwitu, ninaweza nikaishi na chui, ninaweza nikaishi na mtu mbaya hata kama ni mchawi. Maana mfalme wa amani akiwa ndani yako anabadilisha kinywa cha mbwa mwitu kisikurarue, kinywa cha chui kisikurarue, hata kama ana njaa. Maana yuko mfalme wa amani aliyemuumba chui, aliyemuumba mbwa mwitu, mtalala pamoja. Ukisoma pale anasema mtoto ataweka mkono kwenye shimo lililojaa fira. Wale nyoka wale wanaorusha mate, si mnajua walivyo wakali, swira mnaita. Huyu mfalme wa amani aliyekuwa anatabiriwa katika Israeli ndio leo tunamsherekea sisi, sio kwa sababu amezaliwa, kwa ajili ya mambo aliyoyafanya kwenye maisha yetu. Si kwa sababu tunaadhimisha birthday ya Yesu. Yesu ana birthday. Yesu analeta ukombozi kwa ajili ya maisha yetu. Watu wanafanya utani eti wanamuweka pale kinyago, wanasema Yesu amezaliwa Bethlehemu, wanaweka na vinyago vya kondoo na vinyago vya mamajusi na kinyago cha Bikira Maria, eti wanapeleka zawadi. Na safari hii kuna sadaka za Yesu anazaliwa zinatolewa, mane mane zinatolewa, na ni sheria kwa wale wakuu wa dini. Sisi tulikuwa huko tunajua vitu vingi. Sisi hapa hatuna hiyo, kwa sababu hatuigizi chochote, hatufananishi Yesu na vinyago, hatufananishi Yesu na chochote. Sisi anakaa ndani, alishazaliwa ndani akatuzaa yeye mara ya pili. Alishazaliwa mara ya pili, si unakuwa mpya. Anasema tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe ya kale. Amefanyaje? Anafuta historia za nyuma, anafuta tabia zako za nyuma, anafuta majina yako ya nyuma, anafuta. Zamani ulikuwa unaitwa nani? Mwizi. Leo mwizi wewe, leo mbea, leo muongo, leo chui, leo mlevi, leo mbwa mwitu. Alishafuta, ametupa majina mapya. Sema nina jina jipya. Roho ya ushauri na uweza iko ndani yangu. Roho ya kumcha Bwana iko ndani yangu. Mimi nimehesabiwa bure, haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hiyo haki bure ni kwa neema yake aliyotukabidhi mara moja, na ndio wokovu tulionao. Hakuna hata mmoja atakayepona asipokumbatia wokovu huu ambao Yesu Kristo aliuleta duniani. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, na wabaya wamefanana na bahari iliyochafuka. Mwambie amani, mwambie amani, mwambie shalom, shalom. Ndio maana ya amani, mfalme wa amani. Una amani na mume wako leo, amani inaenda kuzaliwa.
Utashangaa Baba anakukumbatia, si kwa sababu Krismasi kesho, ni kwa sababu mfalme wa amani amekubadilisha, amekutengenezea sura mpya, umekuwa kiumbe kipya. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja. Hayo ni mageuzi. Mwambie jirani yako, hayo ni mageuzi. Uliwahi kuona lini ng'ombe anachunga pamoja na mbwa mwitu, anachunga pamoja na simba, anachunga pamoja na dubu? Uliwahi kuona wapi? Huyu mfalme wa amani hakikubalika, akipokeleka, akikubali kuishi ndani ya watu hao, watakaa pamoja. Waarabu na Wayahudi watakaa pamoja. Yaani hawatapigana vita milele, kwa sababu mfalme wa amani wamemkubali, ndiye anayeleta amani ndani ya mioyo yao. Hata kama mume wako ni mkorofi kiasi gani, ukiwa na mfalme wa amani atanywea, atayeyuka, atalainika, atakupenda, atakuheshimu, atakutunza, atakulinda, kwa sababu ya mfalme wa amani huyu aliyeko ndani yako. Tangu lini ukaona simba anakula majani kama ng'ombe? Ni mageuzi. Mwambie ni mageuzi. Mwambie ni huyu mwana mageuzi, mwana mapinduzi, huyu mwana mabadiliko, huyu mwana sayansi anayeponya kupitia jina lake. Nasema kwa jina la Yesu pokea uzima. Kansa inaondoka, mang'ondi yanaondoka, utasa unaondoka, ukimwi umeisha. Kama hujaponaga ukimwi huko humu, uje mbele tukuombe, tukubandike mkono, tukupe Yesu huyu, mfalme wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa amani, mfalme wa amani, akushauri uache uguruguru, acha kuwaonea onea watu. Unajua wengine magonjwa yaishaki kwa sababu hawataki kusamehe, hawataki kuachilia. Kama anaweza akafanya chui, mbwa mwitu, simba wakakaa na ng'ombe na mbuzi na kondoo, wanaweza. Nyoka wakaishi na watu bila kuwang'ata. Mfalme wa amani. Twende mstari wa 11. Tuanze mstari wa 10. Na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamfuata, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Kwa nini Yesu alipozaliwa kule Bethlehemu ya Uyahudi, watu walitoka mashariki ya mbali walimfuata, na nyota yake iliangaza, na waliongozwa na nyota mpaka mahali ambako Yesu alipokuwa amezaliwa. Uliwahi kuona mtoto mdogo anaitwa mfalme? Uliwahi kuona mtoto mdogo anapelekewa manemane, uvumba, dhahabu, fedha, ng'ombe na kondoo? Uliwahi kuona? Huyu ndiye aliyebadilisha historia ya maisha ya watu. Huyu ndiye aliyebadilisha historia ya ulimwengu. Huyo wanayemsherehekea sio Yesu, wanasherehekea mwana wa Tamuzi, mtoto wa jua. Lakini Yesu hasherehekewi leo, anasherehekewa kwenye mioyo ya watu siku zote za maisha yao. Mimi wanapenda kuambia hivi, mimi kila siku ni sikukuu. Mwambie jirani yako, kila siku ni nini? Kuna mahali hapa Mungu anachukia sikukuu zao na sabato zao na nyimbo zao na sadaka zao. Anasema toeni makelele yenu, sipendi hata sikukuu zenu na idi zenu. Si mnasikia na sikukuu ya Idi? Mungu alishaikata.
Wewe ukienda kusherehekea sikukuu hiyo ambayo wanasema ni Yesu amezaliwa, unasherehekea sanamu na kuambia kabisa unasherehekea ujinga. Hata mimi nilikuwaga hivyo. Tulikuwa tunapamba miti, ungekuja nyumbani utafikiri ni poli. Tumesimika mti pale, mwingine sebuleni mpaka chumbani. Na hata hapa mungeyaona matakataka. Baadaye sikukuu ikiisha mnaenda kuyatupa. Labda mmetumia milioni 1 kwa ajili ya mapambo. Hiyo milioni 1 mungeweza kununua matofali mangapi mkajenga darasa la watoto wadogo. Fanya nini? Tumia nini? Wenzio walianzisha sikukuu ili wapate pesa. Ujinga wako watu wanatajirika. Walevi wote kwa sababu ya ujinga wao wa kutojua madhara ya pombe, ndio maana wenye mabaa wote wanatajirika, kwa sababu kuna wajinga wanaotaka kileo. Haleluya. Sema ujinga wangu watu wanatajirika. Ukinunua mti China kule wametajirika, ile miti ya plastiki. Ukinunua mapambo China wamepata pesa, wewe umepata nini? Baadaye zile pesa zako unatupa. Ongeza, ongeza nini? Jionge. Mwambie Yesu mfalme wa amani awe ndani. Furahia jina la Yesu na uwepo wake, kwa sababu amekuponya, amekukomboa, amekuinua, amekutakasa, amekuisha, amekufufua, amekufanya upya. Jina la Yesu ni la ajabu sana. Nataka nimalize hivi. Na itakuwa katika siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili ili ajipatie watu wake watakaosalia katika Ashuru na kutoka Misri na kutoka Pathrosi na kutoka Kushi na kutoka Elamu na kutoka Shinari na kutoka Hamathi na kutoka visiwa vya bahari. Wote wanamkusanyikia nani? Mfalme wa nani? Wa amani. Leo hapa tuko makabila mengi. Unaweza ukashangaa kuna mtu anatoka Mtwara, sijui wapi, wamo humu, wengine Songea, wengine sijui wapi, wengine Karagwe, wengine Uganda, wengine Burundi, wako hapa kwa ajili yake huyo mfalme wa amani. Wote wanakusanyika kwa ajili ya kuja kumuinua. Ni jina gani ambalo wanaweza wakaliinua mataifa yote akakusanyika? Halipo. Hata Umoja wa Mataifa wanaketi ni magomvi tu, ni kutupiana vijembe, ni kupigana vita. Wanakalia usuluhishi usiokuwa na maana. Baada ya kuwaza maisha ya watu, wanakalia vitu vidogo vidogo, lakini mahali ambako jina lake linatajwa wote wanakaa kimya. Kuna lugha ya kinabii inasema, when prophets speak, nobody is right to speak. Keep silent. Kila mmoja unyamaza kwa ajili ya kumsikiliza Mfalme Yesu Kristo. Akisema kwao ndio inakuwa ndio, akisema kwao ndiwe na iwe ndio inakuwa. Sema utazaa watoto, hakuna wa kupinga. Akisema utazaa wana wa kike na wa kiume, hakuna wa kuzuia. Akisema nitakubariki, hakuna wa kuzuia. Akisema nitakuinua, hakuna wa kuzuia. Huyu Yesu Emmanuel, Mungu pamoja nasi, yuko katikati yetu kutuhudumia, na leo atakuhudumia hata kama nyumbani kwako una uchache. Yeye aliyezalisha mikate miwili na samaki watano akalisha umati wa wanaume 5,000, wanawake na watoto walikuwa wanafika 15, 20,000, wote wakala wakashiba. Yakakusanywa makanda 12 ili yaonyeshe na kudhihirisha ukuu wa Mungu Kwa ajili ya taifa la Israeli na makabila 12, na wewe ni miongoni mwa makabila hayo ambayo yamezaliwa kutokana na vitu vichache vikawa katika wingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 6. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. Unaona, Mungu alionyesha pendo lake kwetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. Mungu ni mtoaji. Mwambie jirani yako, Mungu ni mtoaji. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Tumepatanishwa na Mungu. Ile alama ya msalaba haina maana kwamba Yesu ule msalaba ndio Ukristo. Sawa sawa. Mungu wanadamu, wanadamu Mungu, Mungu wanadamu, akawaleta pamoja kwenye mwili wake, akawapatanisha katika mwili wake. Ndio maana kuna alama ya kujumulisha. Alama ya kujumulisha ni kutoa huku kuleta huku pamoja. Huo umoja aliyotufanya sisi ambao tulikuwa tumechanganyikiwa, tumetawanywa, tumetawanyika, hatujielewi, tumekuwa kondoo wasiokuwa na mchungaji, kila mmoja anajali mambo yake. Yesu akatukusanya, tukawa wamoja, tukawa mwili mmoja pamoja na Kristo, tukaitwa wana wa Mungu, tukaitwa Wakristo waliozaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu itokayo kwa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, mbegu isiyoharibika. Na ndio maana tukapewa uzima wa milele kupitia huyo mwana wake Mungu anayeitwa Yesu, aliyejumulisha yote akayaweka kwenye mwili wake, akatufanya kuwa hai tena. Huyu anaitwa nani? Kristo, mfalme wa amani. Ameleta amani kwako. Wewe ulikuwa umefarakana na Mungu, una mafarakano na mume wako, una mafarakano na jirani zako, wengine wana mafaraka na baba zao na mama zao. Leo Yesu atakupatanisha na wadugu zako, atavijumulisha vyote aviweke kwenye mwili wako. Sisi mbona tulitupwa? Mbona tulisahauliwa? Leo tunaonekana nuru kwa ajili ya familia zetu. Hatukuwa kitu, hatukuhesabiwa na baba zetu kama ni watoto, lakini leo ndio tunakumbatiwa, tunainuliwa mikono kusema Mungu nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu, kwa sababu Kristo amefanya. Kristo amefanyaje? Amefanya. Atafanya, atafanya leo, atafanya kesho, atafanya milele, na ataendelea kufanya, akupatanishe. Nataka leo Yesu akupatanishe. Yesu afanyeje? Akupatanishe. Leo wale ambao walikuwa wamefarakana, Roho ya upatanisho itakaa ndani yao. Ukisoma Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana. Na ndio maana leo tunawapatanisha ninyi na Mungu. Kristo alishafanya, lakini tunawaambia huko upatanisho ambao Yesu anaufanya kupitia neno lake. Amen. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Ukirudi kwenye yule sura ya 3 mstari wa 24, sema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini baada ya kuokolewa utukufu wa Mungu unarudi. Hamtaki. Hamtaki, mnataka. Mnautaka utukufu wa Mungu urudi kwenu. Mnataka msiendelee kuwa wagonjwa. Mnataka muendelee kuishi kwa amani. Mnataka mema ya nchi yawe juu yenu. Mnataka mjue Mungu ili muwe na amani na Mungu, na ndivyo itakavyowajia. Amani hiyo ikiwajia, tayari mema yanawajia, kwa sababu mfalme wa amani amebadilisha historia. Nataka baada ya mafundisho haya nikuombee wewe ambaye hujawahi kupona toka umezaliwa. Una magonjwa nyemelezi, kila siku ni hili linatoka, hili linakuja lile. Umeshauriwa sijui kula vitu gani, una dozi kila siku, wewe ni dozi. Dozi unaiacha leo, unapewa dozi ya milele ambayo itakufanya uendelee kuishi. Twende Wafilipi sura ya 4. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Narudia. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni haya. Na Mungu wa amani, sema na Mungu wa amani atakuwa pamoja. Yoyote yenye sifa, yaliyo ya kweli, yoyote yenye wema, yoyote yapendezayo, yoyote yatafakarini hayo. Mtafakarini Kristo ambaye aliwabadilisha maisha yenu. Biblia inasema mwanzo mlikuwa wafu, sasa ninyi ni wafu kwa habari ya dhambi. Sisi tuko hai kwa sababu yuko aliyetufia. Hatusherekei kwa sababu amezaliwa, tunasherekea kwa sababu ya ushindi. Aya, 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 aya. Aya, aya, aya. Ushindi. Kwaya ilikuwa inaitwa Inuka Uangaze, tulibadilisha tukasema itakuwa kwaya ya ushindi, kwa sababu watoto hawa ni washindi, kwa sababu wamemshinda nani? Ibilisi.